Karibuni tena kama uko mpya hapa, karibu. Kama uko zamani, karibu pia. Na kushukuru ambao umesubscribe kwenye channel yangu, umeweka muda wako, na kushukuru sana. Na kama hujasubscribe, naomba subscribe ili tuweze kuendelea na video. Na leo tunakuja kuongelea kudanga. Okay? Okay, napenda neno kudanga. Sijui kwa nini nalipenda, lakini nalipenda. Okay? Na sio kama nakuja kuongelea watu wanaodanga, hapana, nakuja kuongelea kiujumla, okay? Kwa mfano kama sisi wasichana ambao bado tuko wadogo, vitu gani tuvijue au vitu gani tufanye ili, au kuna mtu mwingine sasa hivi yuko ameshakata tamaa ya maisha, au ameshaona nimeshafanya kitu, nimesoma, sasa hivi sipati ajira, au nimefanya nini, ngoja basi na mimi nikafanye, nikadange, nikafanye nini, amekata tamaa. Usikate tamaa, usihuzunike kwamba labda muda wako unakuja afika, muda wako unakuwa, yani muda wako unakuwa bado, kwa sababu kwenye hii dunia ukitaka kila kitu chako kiwe vizuri, usiwe na haraka, kila kitu kitakuja kwa muda wake. Punguza jazba, punguza moyo, punguza kufanya nini, kitu chako kitakuja. Kama Mungu amekupangia kwamba utakuja kupata kazi fulani, utapata. Au kama Mungu amekupangia kitu fulani, utapata. Au kama wale ambao wanataka wanaume, kama Mungu amekupangia utaolewa, utaolewa tu. Okay? Kwa hiyo usitaki vitu vya haraka, vitu vya haraka kila siku. Ukitaka vitu vya haraka vinakuja na malipo yake. Kitu ambacho unakipata hivi moja kwa moja kinakuja na malipo yake, kinakuja na hasara zake na faida zake. Kwa hiyo nasema hivyo, naongelea jinsi ya kudanga kwa sababu kwenye mitandao kuna watu wengi ambao wanawapa matumaini ambayo sio watu wengine ambao ndio wanaanza kwenye mitandao. Kwa mfano kama mimi hapa Bariki, kila siku na post na gari, na post ni kwenye mahoteli, na post ni kwenye nini, lakini sionyeshi kama nafanya kazi wapi, au sisemi nafanya kazi yangu original ni ipi. Nitampa matumaini mabaya yule msichana mdogo au kijana mdogo ambaye ananiangalia, nitampa matumaini mabaya ambayo yatakuja kumsababisha maisha yake yao vibaya na yasiyo mazuri. Okay? Kwa hiyo hakikisha, hii naambiaga watu kwamba hakikisha mtu ambaye unamwangalia kwenye mitandao au ni role model wako, yule mtu ambaye unataka uwe kama yeye, yani wewe uwe kama huyo mtu, hakikisha huyo mtu unamjua nje na ndani. Kwa sababu ndio maana mimi nasema siwezi kuwa na role model msanii, role model maarufu. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu simjui. Simjui ndani na nje, simjui akiwa amekasirika na kuaje, simjui akiwa amefilisika na kuaje, simjui kama au zamani. Kuna mtu mwingine, kuna historia anaweza kuambia historia yake, lakini kuna nyingine historia haikuambii 100%. Kuna mtu mwingine unaweza kumwambia, umeanzaje hii biashara? Hii biashara nimeanza ni rahisi tu. Nimeanza na 100,000, jana nikawa na ni hivi. Hakuambii kiundani, hakuambii kwa nini amefika hapa alipofikia, hakuambii mabaya aliyopitia. Kwa hiyo ukitaka role model wako au kuwa na mtu ambaye unamwangalia nani, hakikisha ni mtu ambaye unamjua, labda ni ndugu yako au ni mtu ambaye, yani yule mtu ambaye nikisema hivi ni mtu ambaye unamjua kwamba labda anaweza kuwa dadako, anaweza kuwa kakako, anaweza kuwa mamako mkubwa, mamako, ndugu yako, shangazi yako au hivyo. Kwa sababu iko hivi, unapaswa ukitaka uweze kusema okay, kama mtu unasema msanii fulani ni role model wako, lakini unamjua vizuri huyo mtu, unamjua huyo mtu zamani alikuwa ana tabia gani, au kama hayupo kwenye mtandao, wewe kila siku unamuona anacheka, hajawahi kuonyesha akiwa amekasirika anakuaje, hajawahi kuonyesha alipokuwa ana pesa anakuaje. Kwa hiyo hakikisha ukichagua role model wako, sijui mimi nataka kufanana huyu au huyu. Siku hizi kwa mfano unataka kufanana na Kim Kardashian, unataka kufanana na Beyonce, lakini hao watu kwa mfano wakishazaa tumbo lao linakuwa kama vile alijazaa. Akwambie amefanya nini, akwambie vitu gani amefanya. Wewe mimi nataka kuwa hivi, nataka kuwa hivi. Kwa hiyo hakikisha wewe kama bado uko msichana mdogo unataka kukata tamaa au unataka kuwa mtu kama fulani, hapana. Unapaswa uwe wewe kwanza. Kwanza kuwa wewe kama wewe jinsi ulivyo, alafu ndio utake kuwa mtu fulani. Ukitaka kuwa kama mimi, ukitaka kuwa mtu fulani, hapana, usijifananishe na mtu mwingine au usitafute role model ambao humjui. Okay, usiseme wewe sijui msanii fulani mimi ndio role model wangu, hapana, kwa sababu hiyo hapo itakuwa ni uongo, kwa sababu huyo mtu humjui. Kwa hiyo mimi ndo maana mimi nasema siwezi kuwa na role model ambao simjui, kwa sababu huyo mtu sijui struggle yake ya maisha ikoje. Ya, kingine ambacho wewe kama uko shuleni au uko wapi, hakuna kitu kinakuja kiurahisi. Hakikisha unasoma vizuri, au kama una biashara yako, fanya biashara yako, kuwa vizuri kwa wateja. Kama unapata wateja fulani, Kuwa vizuri na wateja kama unafanya biashara au kama uko shule, hakikisha unaweka jitihada. Usizani kama utakuwa shule unakaa hivi unaenda kupiga story na marafiki zako unafanya nini, ukazani utapata A utapata B. Hapana. Kila kitu kwenye maisha ambacho umekifanyia kazi, ambacho hakiji kirahisi, ambacho ni kizuri sana, unapaswa ukifanyie kazi, unapaswa kuwekea bidii, kwa sababu pale utakapokipata hakitaondoka. Pale kwa mfano mimi sasa hivi niende nifanye kazi, mimi nafanya kazi nipate mshahara wangu, huu mshahara sitautumia vyovyote, lakini mtu mwingine akinipa pesa au mtu mwingine amenipa zawadi ya pesa au mtu mwingine amenipa pesa tuseme, hiyo pesa nitaitumia ninavyotaka kwa sababu sijaifanyia kazi, sijaitolea jasho. Kwa hiyo nitaitumia hivi hivi mara moja mara moja imeisha. Kwa hiyo kama kitu umekitolea jasho, umekifanyia kazi 100%, hakikisha unakuwa unakijua thamani yake, unajua kwa nini umefanya hivyo. Kwa hiyo hakikisha kama uko shule, uko msichana mdogo au hata sio mdogo au mkubwa, unakata tamaa ya maisha, jua kwamba wakati wako bado, jua kwamba Mungu atakubariki ukiwa mvumilivu, ukiwa msikivu, utafanikiwa. Na okay, siku hizi mitandao, simu imekuwa kila kitu, Instagram, Facebook, sijui vitu gani ndio imekuwa kila kitu. Usifuatilie maisha ya Instagram, usifuatilie maisha ya mtu ambaye unamwona huyu mtu ana followers milioni 1. Hapana. Kwa sababu gani ninavyokuambia hivyo? Ngoja. Kama mtu ana followers milioni 1, lakini au milioni 1 hawamjui, okay, wala yeye hawajui. Kwa hiyo hakikisha usifuatilie Instagram. Mitandao ni kitu, ni mtandao tu upo, okay? Sio kama ni kitu ambacho kiko kwenye maisha yako, hapana. Na kwa mfano kama uko kwenye Instagram mtu anakuponda, oh, huwezi kurudia nguo. Huyo mtu anayekuponda huwezi kurudia nguo, amekununulia nguo. Wewe rudia nguo yako, achana na maisha ya Instagram, usifuate maisha ya Instagram, okay? Wewe panga maisha yako vizuri, usifuatilie maisha ya mitandao, usifuatilie oh, nimeona mtu fulani amevaa hivi na hivi na hivi na mimi nataka kuvaa hivi na hivi na hivi, wakati huo uwezo hauna ndugu, okay? Kwa hiyo usitaki kufanya kitu kwa sababu fulani amefanya, okay? Fanya kwa sababu wewe unataka, fanya kwa sababu ya moyo wako. Na usione mtu, usione huyu mtu sijui amekuwa hivi, sijui amekuwa hivi na ukataka kufuata. Hapana. Wewe fata wewe moyo wako unavyokuambia, fata wazazi wako wanavyokuambia, fata ushauri ule wa marafiki zako, ndugu zako wa karibu wanavyokuambia. Na kingine ambacho nataka kuambia kwamba okay, unadanga, umeshapata pesa au udange au nini, ni vizuri kujiwekea hazina, ni vizuri kujiwekea faida, yani kujiwekea kwa mfano huwezi kila siku ukawa kwa mfano unapata pesa hata kama unadanga. Ngoja nikwambie, kama unadanga au kama udange, ngoja nikwambie, hata kama unadanga au kama unafanya kitu chochote, ni kwamba ni vizuri kujiwekeza, kuweka kitu ambacho utajua kitu kitakuja kunisaidia mbeleni. Magari, sijui vitu gani, vitu sijui magari, sijui nimenunua mkoba wa milioni 1, nimenunua viatu vya milioni 1. Hakuna mtu anayejali viatu, hakuna mtu anayejali nguo. Hiyo nguo unaweza kununua sasa hivi 300,000, laki ngapi, lakini unajua nini? Mwezi unaokuja hiyo nguo imepunguzwa, inauzwa hata 10,000. Kwa hiyo hakikisha unawekeza kwenye vile vitu ambavyo unajua hii vitu vitakuja kunikwamua wakati nikiwa na shida. Kwa hiyo kama una pesa au kama umedanga, umepata pesa zako, hakikisha unanunua kiwanja. Kwa mfano, nunua kiwanja kwa sababu kiwanja vinapanda bei. Kwa hiyo kama kiwanja kitakuja kusaidia kwamba pale unapopata shida unaweza kwenda ukakiuza. Kwa mfano ukinunua gari ukadhani gari ndio litakuja kusaidia, hapana. Gari ni maonyesho tu ya dunia. Gari ni kuonyesha tu watu, kulingishia watu au fanye. Gari unaweza kununua gari milioni 20, lakini yani baada ya mwaka mmoja au miaka miwili ukaliuza milioni 5. Kwa hiyo gari halikusaidii kitu chochote katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unawekeza kwenye kile kitu ambacho kinakusaidia, kiwanja, ufanye biashara au ufanye vile vitu ambavyo unapenda, kwa sababu mwisho wa siku hautakaa kila siku unadanga, utakuja uzeeke, au utakuja utake kuzaa watoto, ufanye nini. Kwa hiyo hakikisha unawekeza kwenye vitu ambavyo ni vya maana, lakini sio vitu vya kulingishia watu, sio vitu vya kukaa mahotelini, sio vitu vya kuwapa watu, yani vya kuwadanganya watu, vya kuwadanganya wasichana wadogo kwamba oh, na mimi naweza kufanya hivi nikawa hivi. Hapana. Wewe kama bado uko msichana mdogo na uko mashuleni, uko wapi, unafanya biashara zako, unafanya vitu vyako vizuri, usiangalie sana Instagram. Nikimaanisha Instagram, hawa watu wa Instagram Hao watu wanaojionyesha sana kwenye Instagram. Wewe focus kwenye maisha yako, wewe focus shuleni, wewe focus kile ambacho unakipata, kwa sababu mwisho wa siku kama hakuna kitu kizuri kama kupata pesa yako wewe mwenyewe ambayo umetolea jasho, ambayo unasema hata ukiwa unasema kwa watu kwamba hey, nimesoma hadi chuo kikuu, nimestruggle sana, hata nikiamua nikupe pesa yangu sikupi kwa sababu nimefanyia kazi, na wewe kaifanyia kazi. Na pale unapokuwa unamshauri mtu mwingine au una mtoto na nini, unamwambia kabisa mimi sikuwa hivi, kwa mimi nimefika hapa, sijafika hapa kwa sababu ya kiurahisi, nimefika hapa kwa sababu ya kustruggle. Kwa hiyo na wewe unapaswa struggle. Kwa hiyo wewe kama una mawazo ya kudanga, my friend, acha hayo. Au kama una mawazo ya kusema oh, sijui mimi naweza nikaenda nikaolewa na mwanaume mwenye pesa. Hii dunia sasa hivi sio hivyo. Unaweza kuolewa na mwanaume wa pesa, lakini utaishi kwenye majonzi na kwenye majazba. Kwa hiyo hakikisha wewe kama ni msichana, wewe kama ni mwanamke, soma vizuri, au kama una biashara yako, fanya biashara yako 100%, 200%, ili pale hata kama sio lazima. Unajua watu wengine sisi Kiafrika, mtu mwingine anaweza kuolewa kwa sababu ya uchumi, kwa sababu uchumi wako wa nyumbani sio mzuri, kwa sababu nyumbani labda kuna watoto wengi, kwa sababu uchumi wake sio mzuri. Kwa hiyo anaona labda akipata mwanaume mwenye pesa atamsaidia, lakini wengine wanaweza wakapata wanaume wenye pesa wakawasaidia, lakini wengine wanapata wanaume wenye pesa wanazidi kuwakashifu, wanawadharau, wanafanya. Lakini kama una pesa yako wewe mwenyewe, umeisomea, umefanya nini, umefanya kazi, hakuna mtu atakaye kudharau, kwa sababu anaona akudharau kwa lipi? Atakudharau wakati wewe unaweza kujitunza, unaweza kujiwekea, unaweza kujinunulia vitu. Okay, kwa hiyo hakikisha kwamba usimtegemee mtu yote kama huyu mtu atanisaidia, huyu ndugu yangu ataendelea kunisaidia mara kwa mara, kwa sababu mkombozi wako ni wewe mwenyewe. Wewe ndo utajikomboa. Huyu mtu anayekusaidia anaweza akadedi muda wote, anaweza akaugua. Kwa hiyo hakikisha wewe mwenyewe unajisaidia mwenyewe, unajihudumia mwenyewe, unajiangalia wewe mwenyewe. Au saa nyingine huwezi kujua, hii inayosema kujiwekea akiba, kujifanya nini? Huwezi kujua unaweza kuugua muda gani, unaweza kuugua lini, unaweza kupata ugonjwa gani. Kwa hiyo hakikisha unaenjoy maisha yako kwa faida zako wewe mwenyewe, unafanya vitu vyako kwa nafsi yako wewe mwenyewe unapenda. Yeah, ndio vitu kama hivyo. Nadhani mmenielewa au nimeongea sana au nimeongea vitu visioeleweka. Kwa hiyo usisahau kutoa maoni yako, wewe unafikiriaje kwa hivi vitu. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa independent woman, yani ile kama najitegemea, unajisema kwa watu kabisa mimi ni boss lady. Okay? Fanya kazi zako wewe mwenyewe, fanya kwa nguvu zako wewe mwenyewe, usimtegemee mtu mwingine. Wewe na usipomtegemea mtu mwingine ndio utajiita boss lady, ndio utajiita kuwa boss lady. Sio lazima una magari, una manyumba na nini. Ile kujitegemea wewe mwenyewe, kujijua kama mimi najinunulia hiki A mpaka Z, simtegemei mtu yoyote, ni nguvu zangu mwenyewe. Hii hapo ndio kuwa boss lady, ndio kujitegemea. Kwa hiyo hakikisha kama uko shule, uko nini, uko unafanya vitu vyako, hii mitandao isikuchanganye, kwa sababu mitandao itabaki kuwa mitandao na maisha itabaki maisha kwa ya kila siku. Unaweza kuwa na mitandao kama nilivyosema, watu wana milioni mingapi wanakufollow, lakini hao watu hawakujui na watu hawana muda na wewe, wala watu hawakujali wala hawakufikiri. Okay? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Usisahau kulike hii video, usisahau kutoa maoni yako kuhusu hii video. Tuonane kwenye video nyingine. Bye.